Hapa ITV, jina langu ni Chikulweno, karibuni. Wananchi wa nchi za Afrika Mashariki wameeleza kuanza kwa soko la pamoja la Afrika Mashariki kutasaidia kubakisha wataalamu wa nchi hizo kutumika katika eneo hili badala ya kukimbilia Ulaya na kwingineko, huku Watanzania hasa waliopo katika sekta ya utalii wakieleza kwao ni changamoto kubwa. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anayo taarifa zaidi.
Wananchi hao wa nchi jirani wameeleza ITV hapa mjini Arusha kwamba kila nchi ina nafasi ya kufanya vizuri kwa kuwa ina bidhaa ambazo zinahitajika katika nchi nyingine. Na Bwana Martin Ngoga kutoka Rwanda ameeleza hatua hiyo itasaidia wataalamu wa fani mbalimbali kutafuta kazi ndani ya eneo hilo.
Rwanda tungependa tuwapate wanataaluma wengi tu kutoka Tanzania kwa sababu Tanzania imekuwa na maendeleo ya kielimu kuliko nchi yetu kwa miaka mingi tu. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba wataalamu wa Tanzania labda waende mbali nje ya jumuiya wakati hata sisi kwetu Rwanda tunawahitaji. Lakini vile vile wapo ambao wanaweza kutoka Rwanda wakaenda Uganda. Turuhusu hiyo free movement ya watu.
Naye wakala wa utalii Bwana Andrew Malalila amedai hatua hiyo itasababisha makampuni ya nchi jirani kuwaleta watalii moja kwa moja badala ya kuwatumia wao, huku mfanyabiashara wa vipuri vya magari kati ya Kenya na Tanzania Bwana David Mbiki akidai haelewi lolote kuhusiana na soko hilo.
Lakini kwa sasa itakuwa ni tofauti sana. Wakenya au Waganda au watu wa kutoka Rwanda wataendesha magari yao wao wenyewe badala ya kusubcontract wageni huku Tanzania, watakuja wao wenyewe bila kututumia sisi. Sasa tutakosa biashara.
Soko la East Africa kwa sababu watu wengi hatuelewi, sababu hatujapata vipeperushi, kwa hiyo bado hatujui hata limefunguliwa wapi. Tufahamishwe linafunguliwa wapi, na sio wafanyabiashara kama sisi tunafuata spare Nairobi. Kwa hiyo tunataka tuelewe kwamba soko litakuwa wapi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Juma Mwapachu amesema kwamba wakati soko hilo linaanza, bado kiwango cha maingiliano ya shughuli ya nchi kwa nchi ni chini ya asilimia 12 tu.
Lakini bado tunauza katika masoko ya nje zaidi kuliko tunavyouziana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kwa kweli tumefikia kama asilimia kama 11 12 tu ya mauzo ya ambayo tunayafanya na masoko ya huko duniani.
Tayari watendaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa mjini Arusha wametangaza kuanza rasmi kwa soko la pamoja tarehe 1 mwezi wa 7, lakini bado wanafafanua kwamba kuna hatua zingine ambazo utekelezaji wake utafuata hatua kwa hatua. Nikiripoti kutoka hapa mjini Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Baadhi ya Watanzania wameonyesha hofu ya kukosa ajira kwa sababu ya elimu na uelewa mdogo wa lugha ya kigeni kutokana na milango ya ajira kwa watu kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufunguliwa rasmi leo. Wakiongea na ITV, baadhi ya wananchi hao wamesema Watanzania wengi watapata shida kupata ajira kutokana na uelewa wa lugha ya Kiingereza kuwa mdogo ikilinganishwa na nchi jirani.
Ona Watanzania tutaumia kwa sababu elimu yetu Watanzania ni ndogo, alafu izidi isizidi wenzetu kama Wakenya na nchi zingine wanaongea sana Kiingereza. Kwa hiyo itatuasili sana katika ajira zetu za hapa nchini. Tutakuwa sisi tunapata shida sana, wao watapata sana ajira hapa, lakini sisi kule kwao itakuwa yani ni shida sana kupata ajira.
Mazingira ya sisi wa Tanzania, yani kiasi kwamba bado hatujawa vizuri kulinganisha na wenzetu kama wa Kenya labda na Uganda. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu huko hapo kwamba linaweza likawafaidisha wenzetu kuliko sisi.
Nufaika na hilo soko kwa sababu na sisi tutachangamka kama wafanyabiashara wengine, kwa mfano wa Kenya na nchi zingine. Kwa hiyo kama sisi tulikuwa tujachangamka kwenye biashara, na sisi hapo ndo tutajifunza jinsi ya kuchangamka na kufanya biashara.
Vilio na huzuni vilitawala leo wakati wa zoezi la kuaga miili ya marubani wa ndege kutoka Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha anga waliofariki dunia baada ya ndege ya vita ya jeshi hilo kuanguka barabarani katika mpaka wa mikoa ya Tanga na Pwani. Mwanahabari wetu Mary Edward anayo taarifa zaidi.
Zoezi hilo limefanyika katika uwanja wa ndege mkoani Dodoma, huku likihudhuriwa na Naibu Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, makamanda kutoka vikosi mbalimbali vya jeshi hilo pamoja na familia za marehemu. Katika zoezi hilo ambalo lilianza majira ya saa 6 mchana hadi saa 7, Mmoja wa marehemu hao, Meja Cuthbert Leguna, anasafirishwa kupelekwa wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, na marehemu mwingine Luteni Edward Yohana Kujengwa anasafirishwa kwenda kuzikwa kwao mkoani Singida. Akizungumza baada ya zoezi hilo, naibu waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi anaeleza.
Meja Kijanga, Meja Leguna ni mwenyeji wa Mpwapwa na Luteni Kijanga ni mwenyeji wa Singida. Kwa tumeipokea miili yao hapa Dodoma kwa heshima za kijeshi, na kutoka hapa itaelekea kwa usafiri wa magari kila mmoja kwao, kwa maana ya Singida pamoja na Mpwapwa.
Hapa ni uwanja wa ndege wa mkoani Dodoma ambako ndiko walikoagwa na viongozi mbalimbali wa kijeshi pamoja na viongozi wa kisiasa. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa ndege mkoani Dodoma, mimi ni Mary Edward wa ITV.
Nzuri katika bajeti ya mwaka huu, Benki ya Dunia zimeshatengwa milioni 3,300 za kutawanya maji hapa katika mji wa Chato. Lakini juzi tena Profesa Mwandosya, kwa kuonyesha hapa ni makao makuu kama ya mkoa ametoa milioni 96 zimeshatumwa na nafikiri zina siku 2 au 3 kwa ajili ya kuanza kuchimba visima virefu vya maji hapa.
Soma shule ya Kiingereza Mount Everest School. Nimefanya mitihani yangu, nimekuwa wa 16. Mungu kanisaidia.
Nikiripoti kutoka wilayani Chato mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.
Viongozi wote wa serikali za mitaa jijini Tanga wamejiondoa madarakani kwa madai kuwa halmashauri ya jiji la Tanga imekuwa ikishindwa kuhakikisha sanjari na kuwalipa posho ndogo tofauti na kiwango kilichowekwa cha kuwalipa viongozi hao waliopo katika wilaya zenye hadhi ya jiji. Mwandishi wetu William Ngazija anayo taarifa zaidi.
Wametoa tamko hilo
Wakati sisi wenye viti wa serikali za mtaa ndio msingi wa serikali kuu na serikali ya mtaa, hasa Tanga. Tanga tunapuuzwa sana, watu wa Tanga, alafu tunaambiwa Tanga tunapuuzwa, Tanga tunapuuzwa, alafu tunaambiwa kwamba Tanga hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo vipi wakati sisi wenye vitu tunadhalilishwa?
akitoa tamko rasmi la wao kuacha kazi, mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa jijini Tanga Bwana Mtwana Akiba amesema kuanzia sasa kazi zao zifanywe na maafisa watendaji ngazi za mitaa hadi watakapothaminiwa na jiji hilo la Tanga. Hata hivyo, viongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga wamekataa kuzungumzia suala lolote wakidai.